Lakini hawajafika. Mimi binafsi namwinulia Mungu mikono, ishara ya kumshukuru. Vigelegele, vigelegele.
Ni askofu mkuu wa kanisa la Calvary Assemblies of God Tanzania Dr. Evans Chande ambaye leo amewaongoza waumini wa kanisa kuu la KAG lililopo Ipagala jijini Dodoma, ambapo pamoja na kuwapongeza waumini hao kuvuka mwaka 2025 salama, lakini pia amewataka kujisamehe ili waweze kufanikiwa katika mwaka huu mpya wa 2026.
Kama wewe mwenyewe hujajisamehe, jisamehe uanze upya. Inawezekana usinielewe kwa nini nasema hivi. Kama hujajisamehe, jisamehe uanze upya. Kuna watu wamevuka mwaka wanajilaumu. Yaani ningejua pale, ningejua nisingefanya, ningejua nisingeenda, ningejua nisingetoa, ningejua nisingesema, ningejua nisingetukana, ningejua ninge. Acha 25, anza upya.
Aidha, Dr. Chande amewataka waumini hao kuacha mizigo ya kutokusamehe wenzao katika mwaka wa 2025.
Kuna watu wanatembea na mabegi, hawataki kusamehe na hawataki kujisamehe. Yaani amevuka mwaka lakini anasema mwaka huu lazima ama zake ama zangu. Ndugu yangu, hatutafika na hatutafanikiwa kama tutaendelea kuwa na mizigo ya kutosamehe watu. Utakufa mapema kwa sababu ya mizigo uliyoiweka moyoni. Maana ukilala usiku usingizi hauji, kazi yako kufikiria watu. Yule nilimkopesha hajanilipa, ataona. Hayo sio maisha. Lazima tuanze upya 2026.
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.